Aroma Of Zanzibar leo nataka kuonyesheni namna ya sauce inaitwa coulis ambayo inatengenezwa na pilipili boga. Unaweza kutumia pilipili boga ya rangi yoyote. Halafu tunatia mafuta kidogo juu, halafu utaichoma kwenye moto au unaweza kuichoma kwenye oven kwa moto wa juu. Mimi nafanya na thom, mara nyingine naweka na kitunguu, mara nyingine naweka na tomato kama unataka iwe na rangi nzuri. Utatia mafuta kidogo kwenye pilipili boga yako, halafu utaweka kwenye kama oven, utaweka moto wa juu. Alafu utaacha poa, ikisha kupoa, yani utaipika mpaka maganda yawe karibu yataungua, alafu utatoa maganda yako, utaisaga kwenye blender au food processor. Na wakati wa kusaga hapa ndo unaweza kutia ladha, kuongeza zaidi vitu kama unataka kutia na olives, yani zaituni, au unaweza kutia capers, sijui zinaitwa nini. Mi natia smoked paprika kidogo, na unaweza kutia kitunguu thom, tangawizi, yani inategemea mwenyewe ladha unayotaka. Na kusagia mimi natumia olive oil, lakini unaweza kusagia supu ya kuku au ya kuku au ya nyama kidogo, lakini siwe na viungo vingi. Kwa inategemea unataka kuitumia kitu gani. Hii ni kama sauce unatumia vyakula vidogo vidogo, pia vyakula vya samaki grill na kuku. Unaweza kutumia katlesi, sambusa, bajia, chipsi, inakwenda na kila kitu. Okay? Alafu utatia mwenye kama unataka ndimu, pilipili manga, kitu chochote unaweza kusagia. Na uzito unaweza utafanya unavyopenda mwenyewe, kwa hivyo utakisia mafuta unataka iwe nzito au nini. Au pia unaweza kuichuja kama unataka iwe inaonekana very smooth and silky. Unaweza kutia heavy whipping cream, lakini itakuwa haikai sana. Kwa hivyo kama hujatia heavy whipping cream, hii inaweza kukaa zaidi ya wiki. Uifunge vizuri, uiweke kwenye friji. Mimi natumia kwa salmon croquettes leo na nimefanya video. Karibuni muone na asanteni sana. Karibuni Aroma of Zanzibar kwa mapishi zaidi.